Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1? Karibu tena hapa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, well as gospel. Bana, by the way, mwanadada Divathebawse wa ClousMediagroup anayesikika kwenye kipindi cha Alazaroho kinachoruka pale ClousFm. Bana, amemsaliti King of Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba aka King Kiba mwenye Bongo Flava yake. Bana, mnamo Machi 14, 2020 kulikuwepo na uzinduzi wa album ya Afroeast ya msanii Harmonize aka Konde Boy pale Mlimancity, iliyokuwa imesheheni wasanii mbalimbali na viongozi wa serikali. Bana, siku hiyo mwanadada Divathebawse wa ClousMediagroup alikuwepo pale, lakini pia alipata time ya kupiga story na Ayotv, ambapo mwanadada huyo alihojiwa kuhusiana na msanii Alikiba aka King Kiba, ambapo Diva alijibu kuwa msanii Alikiba is a good musician na yuko slow sana katika utoaji wa kazi zake. Mimi kwa sasa hivi nimehama timu namshabikia msanii Harmonize aka Konde Boy, maana anapambana na anatoa ngoma kila siku, lakini pia tunaona harakati zake za ambavyo anavyopushi mziki wake. Lakini pia mtu mzima Alikiba yeye yuko slow katika kuachia kazi zake. Pia Diva aliendelea kufunguka kidai kuwa kwa sasa msanii namba 1 Tanzania ni msanii Harmonize aka Konde Boy na sio msanii mwingine. Bana, hayo ndio yalikuwa maneno ya mwanadada Diva wa ClousMediagroup. Lakini pia Diva na msanii Alikiba walikuwa ni washikaji wa kitambo sana, na mwanadada huyo alikuwa akisapoti mziki wa Alikiba tangu kitambo sana. Pia alikuwa akimtaja Alikiba kama msanii namba 1 Tanzania, lakini pia ni fundi wa kuandika ngoma kali na ngoma ambazo zinaishi kwa muda mrefu kuliko msanii yoyote kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava. Lakini pia alikuwa akimsifia kwamba ni msanii ambaye amekaa kwenye miaka 17 kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava bila kupoteza ladha au bila kupoteza mashabiki. Na siku za hivi karibuni tulimuona mwanadada huyo ambaye ni Diva ClousMediagroup akisupport vijana wa KingsMusic, nikimaanisha vijana ambao wamesainiwa ndani ya record label ya mtu mzima Alikiba. So I don't know kitu gani kinachoendelea kati ya msanii Alikiba na mwanadada Diva wa ClousMediagroup, mpaka mwanadada huyo kudiliki kumsaliti Alikiba mbele ya maiki na mbele ya watazamaji kuwa right now yeye binafsi hamshabiki msanii Alikiba, lakini pia anamshabikia msanii Harmonize aka Konde Boy. We kama Team Kiba, huenda wajua ni kitu gani kinachoendelea kati ya mtu mzima Alikiba na mwanadada Diva. Drop maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network. Na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe uliopo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.